Mbele ya wake zake, akhlaq za Bwana Mtume Muhammad sallallahu wasalamu alaihi katika uadilifu, katika kuhukumu. Leo tunataka kuangalia akhlaq za Bwana Mtume Muhammad sallallahu wasalamu alaihi kwa watoto kwa jumla, watoto wakiwa ni wake, wakiwa si wake. Hadithi iliyopokelewa na Imamu Bukhari walafdhu lahu Muslim, hadithi iliyopokelewa na Anas bin Malik radhiyallahu anhu asema, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam yamurru bisibyan fayusallimu alayhim, Bwana Mtume sallallahu salamu alayhi alikuwa akipita mbele ya watoto huwa anasalimia Bwana Mtume Muhammad sallallahu salamu alayhi. Huu ndio utu uzima, huu ndio uongozi. Watoto kuwasalimia ni kuwapatia tarbia ya Kiislamu, na wao vile vile wataitikia, na kesho wao wakikuona pia watakusalimia. Lakini kama hatukuwapatia watoto tarbia kama hiyo, wapenzi wa Islam, ndipo pale mwasema, oh, vijana wa kileo hawana adabu, vijana wa kileo hawajali watu wazima, vijana wa kileo hawasalimii watu wazima. Ni mtoto haukumlelea katika malezi kama hayo. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi, wanazuoni wanasema, masahaba wanasema, Bwana Mtume sallallahu wasallam alayhi kana, alikuwa, kana nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Bwana Mtume yasma'u bukaa as-sabi fayasra fi salat, akisikia mtoto yualia, yeye ile swala huifanya haraka, huiendesha haraka haraka swala. Kwa sababu gani? Makhafatan an taftatina umma, kuhofia yule mtoto kilio chake kikamsumbua mama katika swala. Tumetangulia kuzungumza mara nyingi kuwa msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi ulikuwa ni msikiti wanaume watu wazima waume mabarobaro walikuwa nyuma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nyuma ya watu wazima mabarobaro ni watoto, na nyuma ya watoto ni wanawake, mamama, wasichana wanakuwa nyuma ndani ya msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingawa sunna kama hii leo haionekani kwa sababu ya fitna, vile ulimwengu ambao kwamba upo leo, ulimwengu wa fitna, unaona. Lakini hasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi alikuwa akiswali waume, wanawake na watoto ndani ya msikiti wake. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alayhi akasema, khairu sufufi rijali awwaluha, safu zilizo bora za wanaume ni zile za kwanza, yani nyuma yake yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sharru sufufi rijali akhiruha, na safu mbaya kwa wanaume ni zile za mwisho ambazo kwamba zitakuwa zimepakana na mamama. Sasa wakati mamama wakiswali na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi, mtoto yualia, akilia mtoto na Bwana Mtume yuwaswalisha, Bwana Mtume swala anaifanya anaipeleka spidi. Kwa nini? Kwa sababu Bwana Mtume rahma yake, kwa huruma yake ya yule mtoto. Mtoto yualia, pengine anataka kunyonya, mtoto yualia, pengine anataka kwenda haja, mtoto yualia. Sasa Bwana Mtume kumfikiria yule mtoto na kumfikiria yule mama asije akasumbuka ndani ya swala yake kwa sababu ya mtoto. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alayhi akawa swala anaifanya haraka, anaiendesha mbio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapendwa Waislamu, kuhusu Bwana Mtume na watoto ndani ya ibada, Bwana Mtume na watoto ndani ya ibada, kuna hadithi dhaifu inasema kuwa imna'u sibyanakum wa majaninikum fil masajid. Hii ni hadithi dhaifu. Wazuilieni watoto wenu na wazazi wenu wasiingie msikitini. Hadithi hiyo ni dhaifu. Hakusema hayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu sira inatuonyesha wazi ya kuwa watoto walikuwa wakiingia ndani ya msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mama zao. Watoto walikuwa wakiingia ndani ya msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakiwa wamefunga.
Kushindwa na saumu, wakaanza kulia, na masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wamewatengezea vidoli vitoi, ili watoto wakilia wanapewa vile vidoli wanacheza navyo, ili waendelee na ile saumu, viwadanganye, yani viwashughulishe, ili wasikumbuke habari ya saumu. Hivi ndivyo Uislamu ama ndivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliishi na watoto wapenzi sana. Utasikitika uingie msikiti uone kumewekwa kikoto. Kuna msikiti mimi nishaingia na watoto wangu, wakati watoto wangu wadogo, na msikiti umewekwa kikoto. Nini maana yake? Cha kutandika watoto. Mara shekhe amekumbuka na watoto, watoto mbio wanatoka, nini wafanya fujo, wacheze maji, kwa nini? Kwa nini? Si akhlaq. Hivi sivyo waliwalea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watoto ndani ya misikiti. Sasa ikiwa hatutowarithisha watoto misikiti, misikiti itarithiwa na nani? Leo ukiangalia takwimu, wacha huu msikiti wetu wa Jamal wa Yusuf ni msikiti ambao kwamba uko katika industry areas, yani katika maeneo ya watu kufanya kazi. Lakini misikiti ya mitaani leo takwimu yaonyesha wazazi wengi wanaingia misikitini bila watoto wao. Wazazi wengi wanaenda misikitini bila ya watoto wao. Watoto wako katika PlayStation, watoto wako katika mabanda ya kuangalia maboli, watoto wako katika viwanja vya kucheza mipira. Mzazi answali dhuhuri peke yake, answali maghrib peke yake, answali asri peke yake, answali isha peke yake. Tukizungumzia alfajiri, hapo ndo tutakuwa tumemaliza story. Wazazi waende msikitini kuswali salatu alfajiri, lakini watoto bado wako katika vitanda wanalala. Kwa sababu gani? Aliangalia boli kuanzia saa 8 mtoto mpaka saa 10 ya usiku, yeye yuangalia mechi, yuangalia ligi zinazoendelea bara la Europa na sehemu nyingine. Hakuwa na wakati mtoto kama yule waamka kwenda kuswali salatu alfajiri. Hadhi musiba, haya masikitiko, wapenzi wa Islam. Vipi sisi kesho tutakuwa tumeenda mbele za haki, watoto waishikilie misikiti? Wataishikilia vipi misikiti watoto kesho? Wapenzi wa Islam, wanazuoni masahaba wanasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi kana yahmilu ibnata ibnatihi, mtoto wa kike alikuwa Bwana Mtume akimbeba mtoto mjukuu wake wa kike, mtoto wa mtoto wake wa kike, mjukuu wake wa kike, Bwana Mtume akibeba. Wa huwa yusalli binnas, Bwana Mtume anaswalisha watu. Idha qama hamalaha, akisimama Bwana Mtume kumbeba yule mtoto. Wa idha sajada wadaaha, akisujudu yamweka kando yule mtoto anasujudu. Ilithubutu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuwaswalisha na ambeba mjukuu msichana wa msichana wake. Akhlaq, kufundishwa vipi sisi tutaishi na watoto wetu. Alhamdulillah, kuna watoto hutokea ushahidi mababu zao na mababa zao. Mtoto apita yuko katika safari zake, pengine mtoto na mamake ama na nyanyake, asikia sauti ya Qur'an, amwambia nyanyake, nyanya, babu, babu, Qur'an yasoma pengine ndani ya kaseti, ndani ya ni audio, mwana kwa simu ama kwa TV, mwana. Lakini yule mtoto kwa kuwa ashamsikia babu yake akisoma Qur'ani sana nyumbani, ama ameshamuona babu yake ama babake akiswali sana nyumbani, ile sauti yeye anapoisikia mahali popote anaifananisha na nani? Anaifananisha na babake na babu yake. Huu ndio ushahidi wa penzi wa Islam. Mtoto anakutokea ushahidi kwa mambo mazuri ukiwa duniani hujaondoka mbele ya haki. Chengine mtoto kwambia baba mwadhini, akujua wewe mwadhini, ukiadhini waenda msikitini. Baba mwadhini, enda msikitini. Mtoto mdogo kabisa, miaka 4, miaka 5, baba msikitini, mwadhini, baba swala. Wako wazazi kama hawa wanayo neema kama hiyo, wako wazazi wenye neema kama hiyo. Na kuna wazazi ambao kwamba akiingia nyumbani mtoto humpelekea remote, amwambia baba nyimbo anachojulikana wewe ni shabiki wa kina Khadija Kopa na kina Diamond, unajulikana baba tuwekee tuanze kukatika, unaona unaweka ni ushahidi pia wale watoto wanapokea. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wajukuu zake aliwafundisha swala wakiwa juu ya kifua chake.
Akisujudu na wao, akiweka kando, akipanda juu, yuwabeba wajukuu zake kama wale. Siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi yakhutubu nnas, anatoa khutba juu ya mimbar. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alayhi anatoa khutba. Sasa ikawa Hasan na Hussein wajukuu zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi, hawa ni watoto wa Nana Fatima, hawa ni watoto wa Ali bin Abi Talib. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi alikuwa akiwapenda. Wanazuoni wanasema Hasan alikuwa sura za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi, hakuacha kitu. Sasa Hasan na Hussein yamshiani, wanatembea ndani ya msikiti, wayathirani, na wanaanguka wadogo, wanatembea wanaanguka. Fanazala Nabii sallallahu alaihi wasallam alayhi, akateremka Bwana Mtume min almimbar, kutoka katika mimbar alikuwa akihutubu, akaacha kuhutubu, akateremka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi, fahamalahuma hata wadaahuma baina yadayhi, akawabeba wale watoto mpaka akawaweka mbele yake. Kisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi akasema aya katika Qur'an, akasema wa'lamu, jueni, annama amwalukum, mali zenu, jueni, Mwenyezi Mungu anasema jueni mali zenu, wa azwajakum, na wake zenu. Annama amwalukum, jueni kuwa mali zenu, wa auladukum, na watoto wenu, fitna, ni mitihani. Wa inna Allaha indahu ajrun adhim, Mwenyezi Mungu ana malipo makubwa. Akaisoma aya kama hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi wa Islam, tujitahidini, tujikazeni katika kuwalelea watoto wetu malezi ya urafiki, ya kuwa karibu nao. Kuna wazazi hujuta kusema, mimi niliondokea mkali bana, mpaka hivi sasa watoto wananiogopa, watoto waogopa kuwa karibu na mimi, siwezi kuwashauri, mimi ni mke mkali. Kama wewe ni mtu mzima hivi sasa, muona ulikuwa umekosa kufanya urafiki na wanao wakiwa wadogo, jaribu hivi sasa, jirekebishe. Na hii ni mitihani, hata mashekhe pia wako nayo mitihani kama hiyo, kuwa mangangari, yani sikri, hawataki upuzi. Billahi alaika, Mwenyezi Mungu asamehe. Juzi niko barabarani natembea na rafiki yangu, anaonyesha kijana.